Naanza kwa kumpongeza sana rais wetu kwa kuwa na maono yanayoishi. Jambo hili ni maono yake, lakini kayatafasiri kwa vitendo. Ukiona tumesimama kwenye ghorofa ya pili, tunaangalia juu, kuna ghorofa zingine mbili, kuna ground floor. Tunaona mkono wetu wa kushoto reli inayopita angani, tunaona madaraja ya kihistoria ambayo tumezoea kuiona kwenye TV. Maanake haya yote yalikuwa ndani ya maono ya Dr. John Pombe Magufuli kama wazo, na hatimaye limetoka, limekuwa halisia na watu wamepata ajira na nchi yetu inabadilika. Kwa kipekee tunampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kuona umuhimu wa kutuletea standard gauge. Nafahamu ziko aina nne za reli: narrow gauge, broader gauge, kuna hii standard gauge pamoja na meter gauge. Lakini maamuzi ya kutupa standard gauge ni kutokana na mahitaji si tu ya leo bali ya miaka 100 200 ijayo. Mimi kama mkuu wa mkoa na watumishi wote wa serikali na wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam tunampongeza na tutaendelea kumkumbuka kwa utumishi wake uliotukuka kwa kutuachia alama. Lakini pia niwapongeze sana shirika letu chini ya mkurugenzi wetu Kadogosa kwa kazi nzuri ambayo wameamua kuifanya kwa utiifu na uzalendo wa hali ya juu usiku na mchana kuhakikisha kwamba ndoto ya rais wetu, ndoto ya Chama cha Mapinduzi, ndoto ya Watanzania walipa kodi inatimia kwa wakati. Wakati tunaweka jiwe la msingi, kila mmoja alikuwa anasema ni ndoto, ni story, ni hadithi. Lakini leo hii kila mtu anaona ama kweli kuna jambo linafanyika. Kwa hiyo na kila sababu ya kuwapongeza sana watendaji kazi hawa, lakini mimi nafahamu ya kwamba mpaka mfagizi wa shirika letu la reli anahakikisha kwamba analinda, anafanya kazi na hatimaye amekuwa sehemu kubwa ya mafanikio haya tunayoona. Natumia fursa hii kuambia wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam ya kwamba jengo hili ambalo ni la stesheni yetu, jengo la kupokelea abiria, likiwa kule chini tunapokea abiria wanaotumia reli yetu ya siku zote, lakini kwenye hii ghorofa ya pili tunapokea abiria watakaotumia reli yetu au treni yetu ya standard gauge. Iko fursa hapa ya kibiashara ya mabenki, iko fursa hapa ya shopping mall, iko fursa hapa. Jengo lote hili linahitaji nyinyi mje mwekeze hapa ili kuwahudumia na kuwauzia wateja ambao watatumia treni zetu zote mbili. Kwa hiyo na imani ya kwamba watagonga hodi kwenye ofisi zenu yakiwemo na mabenki kuhakikisha kwamba wananchi, hata kama ni Tigo Pesa, M-Pesa, si Airtel Money, njoo hapa. TTCL nao wana mfumo wa kutoa pesa, njoo hapa wekeza. Wako watakaoshuka wanahitaji keshi haraka haraka, na wewe unakuwa sehemu ya kupata hiyo fursa ya kuwapatia huduma wananchi.